Mungu kwa uzima wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba si kwa nguvu zangu bali imegharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa ajili ya waimbaji. Kama kuna nafasi mbele yako karibia, maanake kunaonekana vibaya. Kama kuna nafasi mbele yako karibia, uketi kiti cha mbele. Asante Yesu. Nakuja mbele zako kwa ajili ya kukuabudu na kuliinua jina lako. Pokea sifa katika nchi yako, maana hakuna mwingine zaidi yako Yesu. Asante Yesu. Nastahili kuabudiwa, Siku ya leo msalimie jirani yako, mwambie achangamke na akaribia katika nyumba ya Bwana. Kama kuna furaha kweli katika siku ya leo, kuingiza mguu wako, salimia jirani yako. Au mna chuki wengine? Mbona sioni wengine mkisalimiana? Kama una furaha, salimia jirani yako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Kweli kunapendeza. Bwana asifiwe. Tutachukua muda tupige makofi mazuri tumkaribishe mnenaji wetu wa siku ya leo. Makofi anapofika madhabahuni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nami pia namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe kwa ajili ya neno. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako Jehova. Tazama ifika na wakati uno Mungu wangu, nikitubu kwa yale yote nimetenda kinyume na mapenzi yako Masia. Yale yote Baba nimekukosea, naomba ukaweze kunisamehe Jehova, ili Baba napoleta neno lako mbele zako Jehova, ukaweze kuniongoza mwenyewe Mungu wangu, ukaweze kunitawala mawazo yangu Jehova, ukaweze kunitakasa Mungu wangu, na hata wote watakaoenda kusikiliza neno lako Mungu wangu, nguvu zako Baba zikaweze kuwajaa Masia, maana ni wewe tunayekuabudu na tunayekuamini Mungu wangu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Taenda kusoma kitabu cha Warumi 6 kuanzia 15.
Amen. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitabu ni cha Warumi mlango wa 6 kuanzia mstari wa 15 inasema, ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Neno letu la leo linatuambia ni nini basi tuzidi kutenda dhambi kwa kuwa tu chini ya sheria bali chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa hasha, hata kama tunasema kuwa tuna neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wenyewe tunasema tukifanya dhambi Mungu tukimlilia Mungu kwa magoti Mungu atatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunasema neema yake hatutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli neema ya Mungu yatutosha, lakini itatufai kuzidi kutenda dhambi kwa kuwa tuko chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeambiwa hasha, tusizidi kutenda dhambi tukisema kuwa Mungu ataenda kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Anasamehe, lakini asamehe mtu ambaye tenda dhambi akiwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ambao tunapomtii Mungu tumekuwa watumwa wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa chini ya sheria basi yamaanisha uko chini ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakuwa watumwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu kama yoitwa mtumwa yamaanisha unatenda ambacho Mungu wako yuwapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi Mungu ndo Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunastahili tutende ambayo Mungu yuwatenda, yuwataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni watumwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kuwa ni utumishi wa dhambi ndio unaoleta mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utumishi wa kutii unaleta haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi utumishi wa dhambi ni ile dhambi unayotenda kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa mwisho wake ni mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utumishi wa kutii neno la Mungu mwisho wake ni haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi sote hapa tujitahidi kutenda yaliyo mema machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tunapokosea tumwombe Mungu msamaha kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshukuru Mungu kwa kuwa tulikuwa watumwa wa dhambi kitambo, lakini sasa tuliitii ile sheria tuliyowekwa chini yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama uliitii ile sheria ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, inastahili sasa ujaribu kadri uwezavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweze kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajitahidi kila kitu unachokifanya ukaweze kujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Usimtende Mungu makosa. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi, mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki, mpate kutakaswa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa kama vile kitambo tulivyovitoa viungo vyetu tukaweze kuasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa pia ni wakati wetu tukatoe viungo vyetu kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo yote ni kutenda yale mambo ambayo Mungu yataka. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
Pongeza makofi mazuri kwa ajili ya neno. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa
Kwani hamjapendezwa na neno hapa? Mbona nyote sura zenu zimekunjamana? Bwana Yesu asifiwe. Mbona nyote sura zenu kama mna hasira vile? Bwana Yesu asifiwe. Si pastor amesema ukiingia nyumbani mwa Mungu kuwa tayari kwa neno lolote, usikasirike kama ulikuwa umeudhiwa kule nyumbani, ukifika hapa achilia yote, maana unazuia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mtumishi wa Mungu ametoka mahali hapa, neno alilolitoa si kwa akili zake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeomba hapa sasa hivi tukasema Mungu atuongoze, naye Mungu amemuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama limekuonya, limekugusa, kalitendee kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sitachukua muda, tusimame kwa ajili ya matoleo. Tuamini kwa ajili ya matoleo. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Narudisha shukrani mbele zako tukisema hakika Mungu ni asante. Asante Mfalme wa amani, Baba yangu. Tumetoka katika kipindi cha kukuabudu hata katika kipindi cha neno Mfalme. Tumelipokea neno lako Baba yangu. Tunakataa kiburi Masia. Jinsi neno lako lilipotoka mahali hapa, natambua kwamba ni uliotufundisha. Mungu atakatuwezeshe roho ya utiifu machoni pako Baba yangu, ili tukawe watoto wazuri mbele zako na hata katika wazazi wetu Mfalme. Imefika na wakati mwingine wa matoleo Baba, nasongeza dhabihu zetu mikononi mwako. Takasa dhabihu zetu Mfalme, napokuja madhabahuni mwako, napoweka Baba yangu, nenda ukapate kufungua milango na madirisha katika wazazi wetu Baba, katika kazi za mikono yao, na wale ambao hawana Mungu wangu, ukawabariki ili wakati mwingine ukapate kukutolea, na hata wale wengine wanapokuja mahali hapa wafungulie milango katika kazi zao, ukaonekanie pamoja na jamii zao Mfalme. Naomba baraka katika maisha yetu, ndugu zetu na wazazi wetu na jamii zetu. Pokea sifa na utukufu Mungu wangu, ni katika jina Yesu Kristo nimeomba na nitakuamini. Amen. Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana kuna baraka nyingi.
Kumtolea Bwana,
Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana kuna baraka nyingi. Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana kuna baraka nyingi.
kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana kuna baraka nyingi.
Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana kuna baraka nyingi.
Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana,